Mtu anaweza akakaa kwenye kiti akanuia.
A person can sit on a seat and speak.
Huyu ambaye anakuja kukaa kwenye kiti
The one who comes to sit on that chair to get bad things.
apatwe na mabaya. Umeelewa vizuri?
Amen.
Anaponuia
When he speaks and has desire, there's a power that stays on that chair.
kuna nguvu ya mabaya inakaa kwenye kile kiti. Ni sawasawa tu na mtumishi wa Mungu.
It's like a servant of God.
Kwa mfano mimi nikikaa kwenye kiti hiki
For example, if I sit on that chair
alafu nikasema naachilia nguvu ya uponyaji,
and they say, I say that I release the power of healing.
kama kuna mtu mwenye magonjwa
If there is any person who is sick, when he sits on that chair, it's a must to be healed.
atakapokaa kwenye hiki kiti lazima apone. Kwa sababu gani?
Why?
Mimi nimekaa, nilipoinuka mimi ukaja kukaa wewe, tayari kuna mgusano,
Because I've sit when I just arose and you came to sit there, immediately there is a touch.
kuna nguvu lazima ikupate ya uzima kwa jinsi nilivyonuiza.
There is a power of healing that will get in you. Like the way I spoke onto that chair.
Si tunaelewana vizuri?
Amen.
Unanielewa vizuri mtu wa Mungu?
Amen. Amen.
Rekabakoshika mandesa.
Amen.
Unanielewa nielewi?
Amen. Amen.
Eh?
Amen.
Haya, ngoja nikuonyeshe sasa. Naachilia upako kwenye kiti hichi.
I release an anointing.
Nguvu ya Mungu kwenye kiti hichi. Mwenye magonjwa apone katika jina la Yesu. Amen. Basi wachache tu wanatosha. Mshike huyu dada. Watendakazi kwa makini, wanapokaa hapo unamshika mtu, unakuwa naye makini, kwa sababu kuna uponyaji unatembea na kuna ukombozi unatembea. Unamweka pembeni, mlaze pembeni hapo. Msaidie, mlaze pembeni hapo. Mlaze. Msaidie huyo, mshike, mshike, mshike. Mwamshe huyo. Kitu gani kinafanya
What is making
hii roho imelipuka kwenye mwili?
that spirit to get out of that body?
Eh? Eh? Nguvu ya nini? Ya nani? Ni nguvu ya Yeremia. Ni nguvu ya Yeremia. Nguvu ya nani? Ya Mungu iliyo ndani ya nani? Ya Yeremia. Sasa hii inaitwa upako. Hebu sema upako.
This is anointing.
Hebu sema upako.
Anointing.
Haya, mkalishe kwenye hicho kiti tena. Kwisha habari yake. Haya, mtoe hapo. Amka nenda, msaidie. Unapokuja hapo mwambie Mungu nataka nini. Kuna nguvu hapo, nimeshaachilia nguvu. Kuna nguvu hapo kwenye hicho kiti, sio kiti cha kawaida tena. Tayari kazi imeanza. Msaidie huyo. Msaidie huyo. Msaidie huyo. Msaidie huyo. Msaidie huyo. Aha. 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 Hiyo inaitwa nguvu. Hebu sema upako.
Anointing.
Sema power.
Power.
Sema tena power.
Power.
Haya, mkalishe kwenye hicho kiti. Haya, haya. Tayari. Kwisha habari. Sema asante Yesu. Msaidie. Kaa. Unataka nikuonyeshe, na kuonyesha kwa vitendo. Unanielewa? Sasa ndio umekaa mahali ambapo hakuna nguvu ya nani? Kuna nguvu ya mapepo imeachiliwa hapo.
You see in this.
Unapokaa inakuvaa.
Amen.
Huyo anakaa hapo ni nguvu ya Mungu inaingia,
That is the power of God
inayawasha yale mapepo moto. Sababu nguvu ya Mungu ni moto.
that is alighting the demons, because the power of God is like a fire.
Mkalishe, hakikisha mnamkalisha hapo. Alafu nyinyi wote 1 2 3, angalia, angalia hao wakaka, angalia 1 2 3 4, au wanashindwa kumkalisha kamwili yako. Angalia, alafu mimi naamuru kwa jina la Yesu. Kaa utulie.
Nguvu ya Mungu ikiwa ndani yako,
When the power of God is inside you,
yani huna wasiwasi.
you know you are unshakable.
Njoo binti, shika kiatu changu hapo. Mshike. Hii inaitwa nguvu ya nani? Ya Mungu.
That is the power of God.
Unaona kivuli changu hiki? Mnaona kivuli changu? Mnakiona nyinyi kivuli changu hiki? Mnakiona hiki kivuli changu? Mnakiona? Haya, msogeze hapo binti hapo kwenye kivuli changu. Msogeze. Msogeze, hakikisheni msogeze. Pambaneni. Kisha habari yako kwa jina la Yesu. Mnasikia? Wewe sio wa kawaida.
You are not of normal.
Yaani wewe sio wa kawaida.
You are not of normal.
Mungu amekutetea binti yangu. Nenda ukakae, msaidie.
Amen, amen.
Msaidie. Msaidie, msaidie. Hicho sio kitu cha kawaida tena kama unavyojua wewe.
Amen.
Mletee vitu vya kutapikia hapo. Oh, aha. Mwache. Aha. Sasa hii nguvu leo unaibeba wewe, unaenda nao kwenu.
Amen, amen, amen.
Hii nguvu unaibeba wewe, unaenda nao nyumbani. Watatapika huko wachawi mpaka watakoma kwa jina la Yesu.
Amen, amen, amen.
Angalia mambo hayo. Nimemgusa kwa mikono yangu.
Hapana.
Amegusa mahali nilipofanyaje? Nilipokaa. Umepona katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Rebasuya bagadia.
Amen, amen.
Asante Yesu, asante Yesu. Asante Yesu, umeshinda. Nenda ukakae.
That anointed one sat there.
Alafu mimi nakaa pembeni huku nakunywa juice.
Amen.
Yaani niko pembeni kwenye kakiti ka juu. Nipe kakiti ka uvivu. Nikae kwenye kakiti ka uvivu. Kama ni mtoto wa Yeremia lazima upokee upako uende nao nyumbani.
Amen, amen, amen.
Lazima upokee upako uende nao nyumbani.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo. Angalia udada. Kuna vitu anatoa kwenye miguu. Angalia kwenye miguu hiyo kuna vitu anatoa. Wewe huwezi kuona. Kuna vitu vinatoka kwenye miguu. Kuna vitu vinachomoka kwenye utosi wake. Kuna vitu vinachomoka kama nani, vinatoka vyeusi vinaondoka. Sasa kuna mtu anasema mbona asemi jina la Yesu? Jina la Yesu mimi nalijua lina nguvu sana. Maana yake pale nimekaa nikasema naachilia nguvu za Mungu kwa jina la nani? Silitaji jina la Yesu mara kwa mara, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina. Unaonekana wewe muoga. Una wasiwasi. Ukilitaja jina la Yesu moja lina nguvu ya kupiga wachawi, mapepo, vinyamkela, visululu. Haya, angalia mwili wako dada, ulikuwa unajisikiaje?
Mguu na mkono ulikuwa mguu na mkono huku.
Eh? Mguu na mkono ulikuwa vinauma. Haya, cheki sasa, kuna maumivu?
Hamna maumivu popote.
Angalia ulikuwa kufanyaje?
Nilikuwa siwezi kutembea vizuri.
Rusha rusha miguu yako. Ulikuwa huwezi kufanyaje?
Nilikuwa yani nikitembea unauma, unavuta kuanzia upande huo wote mpaka kwenye vile.
Unavuta upande huu wote. Haya, tembea tuone. Anakimbia. Chapia Yesu makofi mengi asha. Nenda ukakae. Sema mguso wa tofauti.
A different touch.